Ambaye yuko hapa akizungumza na Dr. Kokuberwa Molel ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa udahili na nyaraka kutoka pale TCU, akiwa anazungumzia mambo mbalimbali yakiwemo basi udahili wa vyuo vikuu. Kwako Doreen Mlai.
Asante sana Elizabeth Mramba. Dokta, karibu katika studio za TBC1.
Okay, asante sana.
Dokta, kesho mnafunga zoezi la udahili kwa wanafunzi kwenda vyuo vikuu kwa mwaka 2017. Mpaka sasa hatua hiyo imefikiaje?
Waombaji wanaendelea kuomba kwamba kwanza ifahamike, baada ya kumaliza ile awamu ya kwanza tuliona kwamba angalau nusu ya waombaji walikuwa wamekosa nafasi. Kwa hiyo sasa hivi wanaendelea na maombi. Ni vigumu kusema wamefikia wapi kwa sababu sasa hivi maombi wanapeleka moja kwa moja vyuoni. Kwa hiyo hatuna idadi kamili ya wangapi wamekishaomba mpaka leo, lakini takriban waombaji 30,000 walikuwa hawajapata nafasi bado.
Na ni changamoto zipi ambazo mpaka sasa mmeshakutana nazo katika zoezi hili?
Changamoto ni za kawaida tuseme, lakini kikubwa ni kwamba ni waombaji kushindwa kufuata maelezo ambayo yako kwenye programu husika. Matokeo yake hii imepelekea wao kuomba programu ambazo pengine hawana sifa. Pili, wanasahau kwamba kwenye program kuna ushindani, kwa hiyo wanakuta kosa nafasi. Cha tatu, wanasahau kwamba kila program ina nafasi kamili, ina idadi kamili ya wanafunzi. Kwa hiyo unakuta kuna program mfano kama ya Geology Engineering inachukua wanafunzi 12 peke yake. Sasa fikiria wanafunzi 12, wewe hata kama una division 1 sio rahisi kupata. Changamoto nyingine kubwa ni uelewa, kwa sababu maombi yametumwa vyuoni. Kwa hiyo malalamiko yote, maswali yote ambayo yanahusu maombi yanatakiwa yapelekwe vyuoni na sio ofisi za tume ya vyuo vikuu. Wanatakiwa wasiliane na vyuo kule walikoomba.
Okay, lakini daktari, kuna tofauti gani ya udahili tukiangalia mwaka jana wanafunzi walikuwa wanaomba moja kwa moja kwenye tume na sasa hivi wanafunzi wanaomba kupitia vyuo? Je, kuna tofauti gani katika zoezi zima?
Tofauti kubwa ambayo mimi naiona ni kwamba tumewapa uhuru mkubwa zaidi, kwa sababu wakati huo walikuwa wanatumia mfumo wetu, wanalipa, wanajisajili, alafu mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Lakini sasa hivi tumewapa uhuru vyuo kuonana ana kwa ana na wateja wao. Pia tumewapa uhuru waombaji nao kuwa responsible, kujua chuo wanachokiomba kinafananaje, program ikoje. Kwa hiyo yani kila mtu amehusika kwa kiasi fulani, tofauti na kule nyuma ambapo pengine ilikuwa inaonekana ni TCU alikuwa anahusika pengine asilimia 75, alafu pengine asilimia inayobaki labda inamhusu labda 20 inamhusu chuo na labda asilimia 5 inamhusu mwombaji. Kwa sasa hivi kila mtu amewajibika jinsi alivyopaswa kuwajibika. Kwa hiyo ushirikishwaji umekuwa mkubwa zaidi.
Kuna swala la gharama. Mwaka jana ilikuwa shilingi 50,000 tu, mwanafunzi anaweza akawa allocated kwa mara ya kwanza, mara ya pili, hata na mara ya tatu. Sasa hivi ni mwanafunzi anaomba direct, analipa kwenye vyuo, na kuna vyuo vya serikali na vyuo vya watu binafsi. Je, hauoni kwamba gharama inaweza ikawa kubwa sana wanafunzi wakiomba moja kwa moja kwenye vyuo?
Nikisemea kwa vyuo vya serikali, gharama ni shilingi 10,000, tulisema isizidi 10,000. Na najua kuna baadhi ya vyuo walifanya ni bure kabisa, hawakutoza gharama. Na ile 10,000 inamruhusu mwombaji kuomba zaidi ya programu 4 kwenye chuo kimoja. Kwa hiyo ukiangalia ile 50,000 na ukafanya 10,000 mara vyuo vinne, pengine amepewa uwezo wa kuomba vyuo vingi, programu nyingi zaidi, na kwa 20 baada ya zile 5 za awali. Kwa hiyo yani kuna mgawanyo tu mzuri wa ile gharama.
Okay, imebaki masaa machache mnafunga zoezi hili. Unatoa wito gani kwa wanafunzi ambao bado wako kwenye kati sasa wanakimbizana kuomba vyuo?
Mimi ningependa kuwaambia waombaji na wazazi wao na walezi wao kwamba badala ya kukaa na kuzunguka na kuuliza kwa nini nimekosa, watumie muda uliobaki kuomba upya, kutuma maombi upya, kwa sababu tunategemea kufunga dirisha la udahili kesho mnamo saa 6 usiku. Baada ya hapo sasa hiyo itakuwa sio kazi ya wao kuomba, bali sisi na vyuo katika kukamilisha zoezi zima la uombaji wa awamu ya pili. Kwa hiyo watumie hii fursa vizuri, kwa sababu baada ya kesho hatutafungua tena dirisha la udahili.
Labda kwa kumalizia nikuulize swali moja la mwisho. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo tuseme havina mwitikio wingi wa wanafunzi. Mmekutana ile kwamba kuna vyuo wanafunzi wameomba sana na kuna vingine wanafunzi hawajaomba?
Hiyo ni kawaida kwa sababu hata tulikuwa tunatumia ule mfumo wa awali, kuna vile vyuo ambavyo ni vikubwa vya zamani vikongwe, wanafunzi wengi, waombaji wengi kweli kabisa lazima wataanza na vile vyuo vikubwa. Sasa wakishakosa wanaanza kurudi kwenye hivyo vyuo vingine. Sasa hivi hatujatizama takwimu, lakini inaonyesha zaidi of course, ukiangalia vyuo kama UDOM, University of Dar es Salaam wamepata maombi mengi karibu 50,000, wanafunzi Tunasema wanao qualify ni 70,000. Sasa kama 50,000 watu wameomba UDOM, 40,000 wameomba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lazima kunakuwa uwiano si sawa, lakini hiyo ni kawaida, sio kitu kipya. Hata miaka ya nyuma imekuwa ikienda, wanaanza na vyuo vyenye majina makubwa vikongwe, alafu baadaye wanarudi tena kwenye hivi vyuo ambavyo pengine ndio vinaanza kuchipua. Kwa hiyo ni trend ambayo tunaitegemea.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho tunaweza tukasema mmekutana nacho katika zoezi zima la udahili?
Kikubwa ni kwamba kuna changamoto kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunapokea maombi tunafanya wenyewe kupitia mfumo wetu, lakini sasa hivi tunapokea maombi kutoka kwenye mifumo mbalimbali. Tuna vyuo takriban 70. Kila chuo kinatumia mfumo wake. Kwa hiyo wakishamaliza kufanya upembuzi yakinifu wa wale maombi wanatuletea. Kwa hiyo unaweza ukakuta unapata data kutoka sehemu tofauti tofauti. Mwingine anawahi, mwingine anachelewa, mwingine ameleta kidogo haina kitu fulani. Kwa hiyo kidogo hapo tutapata changamoto kidogo, nayo hiyo ikachelewesha kidogo ukamilishaji wa zoezi, lakini tunategemea katika hii awamu ya pili, kwa sababu mengi tulishatatua, tutaenda vizuri tu, kwa sababu ni zoezi ambalo tunadhani baada ya mwisho wiki tutakuwa tumeshamaliza kutayarisha hayo majina ya awamu ya pili, na vyuo sasa vinaweza vikaendelea kutangaza. Nisisitize kwamba anayetangaza wanafunzi waliodahiliwa ni chuo, sio Tume ya Vyuo Vikuu. Na kama mwombaji ana maswali yoyote au ana swali lolote, awasiliane na chuo chake alichoomba badala ya kuja Tume ya Vyuo Vikuu.
Na kwa mfano mkifunga kesho, watu watarajia lini kupata matokeo yao ambao wameomba?
Kwa sababu ni kuna procedure, kwa sababu wale vyuo wakishapokea maombi wana utaratibu wa kuprocess na kupitisha kwenye vikao vyao vya kupitisha yale majina, alafu wataleta kwenye mfumo wetu. Wakishaleta kwenye mfumo, na sisi pia tuna pati yetu, inabidi kuyachakata, kuangalia kama kweli wanazo sifa, kweli wanazo sifa kwenye zile program walizoomba, alafu baadaye tunarudisha tena kwenye system. Kwa hiyo vyuo vinavyo kayapakua yale matokeo kutoka kwenye system. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kutumia siku 7 au 8 hivi.
Dokta, nikushukuru sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Elizabeth Mramba, sisi hatuna la ziada, tumemaliza na wito umetolewa kwamba kesho saa 6 ndio mwisho wa udahili.
Na pengine Doreen, je, kuna uwezekano wowote wa kuongeza muda tena?
Uwezekano ni mgumu Elizabeth, kwa sababu kama nilivyoeleza, sisi tunafanya kazi, vyuo vinafanya nafasi yao, TCU anafanya nafasi yake. Baada ya hapo Loans Board, bodi ya mikopo, wanatutegemea sisi kupeleka majina ya wanafunzi, na tunaofahamu vyuo vinafungua tarehe 30 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo kuna muda hapo ambao inahitaji Loans Board nao wapate nafasi ya kufanya sehemu yao, na Wizara ya Fedha ifanye sehemu yake, labda ni kutoa fedha, ili mradi tarehe 30 vyuo vikifunguliwa mikopo imeshafika kwenye vyuo. Kwa hiyo kuna muda ambao kila mtu kuna makundi tofauti tofauti ambayo yanashughulika na mteja huyo mmoja. Kwa hiyo uwezekano wa kusema kwamba tutafungua kwa kweli ni vigumu kusema. Lakini mimi nisisitize kwamba kesho ndio mwisho, na tulipanga udahili utakuwa ni kwa awamu mbili, na tukishamaliza awamu mbili tutakuwa tumemaliza zoezi la udahili kwa mwaka wa masomo 2017-18.
Tunakushukuru sana Dokta.
Okay, asante sana.
Na mtazamaji alikuwa ni mwenzangu Doreen Mlai akizungumza na Dr. Kokuberwa Mollel ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa udahili na nyaraka kutoka pale TCU. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za mikoani. Taarifa kamili ya habari itakujia ifikapo saa 2 kamili usiku. Mimi naitwa Elizabeth Mramba na kutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa TBC1.